الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين. اللهم لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. ملئ الفؤاد بحبه فكساني، فاخترت ماذا قد أقول عساني. ماذا أقول إذا وصفت محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، والعاجزان بلاغتي وبياني. بالله قولوا كيف يبلغ شاعر وصفا لنور الله في إنسان. صلوا عليه مع السلام محبة وتحية وبصالح العرفان. اللهم صل وسلم وزد وبارك على خير خلق الله أجمعين ورحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جمع الكريم والحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika jilsa hii mubaraka, tukiwa katika msikiti huu mzuri na tukiwa na watu ambao kwamba wampendeza, wako na roho nzuri, roho zao zimesafishika kwa ajili ya kusikiza kalima kama vile hii na muhadhara kama vile huu. Natumai furaha ambayo kwamba niko nayo katika moyo wangu ni ndogo kuliko furaha ambayo kwamba mko nayo katika nyoyo zenu, kuwaona vijana wenu ambao kwamba mliwalea na kuwasomesha, waliwatesa na kuwataabisha, leo hii mnaona kile ambacho kwamba mlikitarajia kwa asilimia chache sana chatimia. Falidhalika si furaha yangu tu, yani najua na furaha yenu pia ni kubwa. Lidhalik mimi leo muhadhara huu nautoa mbele ya kaka zangu, mbele ya wazazi wangu, mbele ya walezi wangu na pengine wengine wadogo zangu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kupitia baraka yenu na baraka ya ilmu zenu ambazo kwamba mlitupatia na juhudi zenu ambazo kwamba mlizitoa. Wako katika viongozi ambao kwamba walikuwa hawalali kwa lengo kuhakikisha kwamba sisi twasoma. Wako katika walimu wetu walikuwa wataabika kwenda kushoto na kulia kuhakikisha sisi twasoma. Tuomba Allah tabaraka wa taala aandike katika mizani ya mema yenu na ajalie hii iwe ni hazina na mema ambayo kwamba mmeyafanya atakokuja kuwatetea makaburini kwenu na kesho tutaposimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Biidhnillahi tabaraka wa taala, muhadhara wangu wa leo utakuwa ni nasaha kwa ujumla, yani hautakuwa na anwani maalum, utakuwa ni nasaha kwa ujumla. Tutataja vipengele mbalimbali katika nasaha zetu ambazo kwamba nimeona pengine kwa yani munasaba wa mji wetu na munasaba wetu kwa ujumla yaweza ikawa ni faida na tukanufaika nayo. Na huu muhadhara yani kwamba nimekusudia uwe ni chachu ama uwe ni tiba kwa matatizo makubwa ambayo najua matatizo haya hayako tu katika mji huu, ama mambo haya ambayo kwamba tutayataja si tu ndani ya mji huu, bali Tanzania nzima na dunia nzima kwa ujumla. Biidhnillah, nasaha zangu nimezigawa katika sehemu takriban 4 ama 5. Ikiwa tutaona kuna cha kuzidisha tutazidisha. Kipengele cha kwanza nimeweka nasaha ambayo kwamba itakuwa yani alhath ala tamassuk bitawhid was sunna, kuhimizana watu kushikamana na tauhid na sunna, kwa sababu tauhid ndiyo jambo kubwa ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala ametuma malaika na ameteremsha vitabu kwa ajili yake. Min ajliha unzilat alkutub wa ursilat arrusul, kwa ajili ya tauhid Allah tabaraka wa taala ameteremsha mitume na kadhalika akateremsha vitabu. Lakini mtume wetu alayhi salatu wassalam, jambo lake la kwanza ambalo kwamba alianza kusimama na kuwaonya watu ilikuwa ni tauhid. Allah tabaraka wa taala, wahi wa pili wateremka katika suratu Mudaththir, Allah amwambia ya ayuha almudaththir, ewe uliojifinika finika maguo, qum faandhir, simama nenda kaonye watu, kaonye watu. Wa rabbaka fakabbir, mtukuze Mola wako. Wa thiyabaka fatahir, zitoharishe nguo zako. Warujiza fahjur, na masanamu uyahame. Falidhalika amri ikaja kumwamrisha Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu tauhid. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam mwito wa kwanza ambao kwamba aliuita, kawakusanya watu katika Jabal Safa, Akawaita, ya ashabi, jamaa zangu, enyi kabila fulani, enyi kabila fulani, njooni. Watu wakakusanyika kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Akawaambia, in qultu lakum anna waraa hadha aljabal jayshun yaghzukum akuntum musaddiqin, nikiwaambia kuwa nyuma ya jabali hili ambalo kwamba mimi nimesimama kuna majeshi yanakuja yataka yawaangamize nyinyi, mtanisadikisha? Wasema ma jarrabna alayka kadhiban, sisi hatujazoea kukusikia wewe mtume ukizungumza urongo, wewe Muhammad ukizungumza urongo. Na mtume wetu alayhi salatu wassalam sira yake alikuwa yajulikana, alikuwa ni sadiqu al-amin, alikuwa ni msema kweli mwaminifu. Uaminifu na usema kweli amejulikana nao mtume alayhi salatu wassalam toka katika miamala yake kabla ya Uislamu. Watu walikuwa wampelekea mali zao awahifadhie, watu walikuwa wampelekea hazina na hazina, wanaenda kuzikuta kama zilivyo. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa la yaqulu illa haqa, toka akiwa mdogo, toka akiwa katika umri wake wa udogo na akiwa kabla hajateremshiwa utume alikuwa ni msema kweli. Falidhalika jamii ile ya watu wa Makka walikuwa wanamjua vizuri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wajua ni nani, wajua tabia zake vizuri. Mtume akawaambia maneno haya, awaambia inni undhirukum min adhabin alim, inni rasulun lakum undhirukum min adhabin alim, mimi ni mjumbe kwenu, ninakuonyeni nini na adhabu kali, ikiwa hamtaachana na haya masanamu na haya yani shirki ambayo kwamba mwaifanya. Falidhalika Mtume alayhi salatu wassalam da'wa yake ya kwanza kuwalingania watu wa Makka, akawalingania kuhusu tauhid. Bali Mtume wetu alayhi salatu wassalam atuambia bunia alislamu ala khamsin. Hii jambo kila mmoja amehifadhi hadithi hii, kila mmoja amehifadhi. Kama hujahifadhi maneno yake ya Kiarabu utakuwa umehifadhi maneno yake ya Kiswahili. Twajua kila mmoja ajua bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Jambo la kwanza shahada. Ashahada ma maana shahadatu an la ilaha illa Allah, maana mtu kushuhudia, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Shahadatan, shahada mbili. Shahada mbili ni ili ni kalimatu tauhid, biha nahya wa biha namut wa biha nadinu arrahman wa biha namut wa biha nub'athu insha Allah. Kalima ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala tumwabudu kupitia yeye. Ndio maana tukaona mtu yoyote akija ataka kusilimu, tutangaziwa, jamani, leo kuna ndugu yetu ataka ingie kwenye Uislamu. Aha, atasimamishwa hapa mbele, imamu atamwambia sasa sema haya maneno, nikimaliza mimi kusema na wewe rejelea. Atamwambia sema ashhadu, ashhadu, ashhadu. Manake nini? Manake ninakiri kwa moyo na ninatamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Shahadatu an la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, kalima adhima, neno tukufu sana, neno ambalo mtu akilitamka sadikan min qalbihi naja min an-nar, anaokoka na moto wa jahannam. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya yule Yahudi, kijana Yahudi ambaye kwamba alikuwa akimhudumia Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, ghulaman yahudiyan kana yakhdumu Rasulullah. Zikapita siku kadhaa, Mtume hamuoni huyu bwana, fasala anhu faqila innahu marid, akamuulizia akaambiwa bwana huyo kijana mgonjwa, aumwa. Mtume alayhi salatu wassalam akaenda kumlingania yule, akaenda kumzuru yule kijana. Amfika kwa yule kijana amwambia, nakutaka utamke shahada, neno ambalo kwamba litakuokoa wewe akhira na adhabu ya Allah. Yule kijana amwangalia babake, babake amwambia ati Abul Qasim, ti Baba Qasim. Kijana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka akiwa masrur, amefurahi, asema alhamdulillah alladhi najahu minan nar, namhimidi Allah ambaye amemuokoa kijana na moto wa jahannam. Kwa nini? Kwa ajili ya kutamka la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Kadhalika mtume wetu alayhi salatu wassalam, ammi yake Abu Talib, sote tufahamu Abu Talib ndiyo mtu ambaye kwamba alimnusuru zaidi mtume alayhi salatu wassalam, alinusuru sana Uislamu. Twasema mchango wa kusimama Uislamu ulikuwa ni mchango wa watu wawili wakubwa, Abu Talib ammu Rasulillah wa ummuna Khadija, mama yetu Khadija radhiallahu ta'ala anha. Mtume alayhi salatu wassalam augua Abu Talib aenda kumtembelea babake Abu Talib, ammi yake ambaye kwamba amemlea.
Toka Mtume akiwa na umri mdogo, kuanzia miaka takriban 9, alelewa na ammi yake Abu Talib mpaka akafikisha umri wa miaka 40, ateremshiwa utume, alelewa na Abu Talib. Abu Talib alikuwa ampenda sana Mtume alayhi salatu wassalam, kijana chake, mtoto wa kakake Abdullah. Lakini Abu Talib hakukubali Uislamu zama zote alizokuwa yuko hai, lakini dafaa Rasulullah bi'irdihi wa malihi, alimtetea mtume wa Allah kwa mali yake na kadhalika kwa heshima yake, sababu Abu Talib alikuwa ni mtu mwenye heshima Makka. Watu walikuwa wanashindwa kumuudhi Muhammad alayhi salatu wassalam kwa sababu ya babake Abu Talib. Afikia na sakaratul mauti Abu Talib, Mtume alayhi salatu wassalam aenda kwa Abu Talib, amwambia ya ammi, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhaju bika yawm alqiyama, ammi yangu sema la ilaha illa Allah, neno ambalo kwamba litakuokoa wewe, litakutetea mimi siku ya Kiyama. Sema la ilaha illa Allah, nitakusimamishia hujja mbele ya Allah, Allah atakuokoa na moto wa Jahannam. La ilaha illa Allah. Arudia maneno yale, lakini pembeni alikuwa kuna watu waovu, na hii ni miongoni mwa matatizo na miongoni mwa madhara ya kuwa na rufaqaa usu. Wapo kina Abu Jahl pale, kina Umayyah bin Khalaf, wako wale wazee masanadid Quraish, msema Sheikh Muzdalifa, sanadid Quraish, wako sanadid vingunge, wale watu wazima wazima wakubwa wale yuko Quraish. Mtume anamwambia ammi yake sema la ilaha illa Allah, ammi antulia, mpaka wale wazee wamfika mwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, yani wewe Abu Talib na utu wako mzima wewe, yani hebu angalia umma wote wa kutizama wewe, hakuna mtu amemuudhi kijana wako kwa ajili yako. Leo atakuja kusikia kwamba na wewe umekubali dini yake. Tumia akili wewe, kuwa na marafiki wa ovu. Marafiki wa ovu kazi yao ni wao kukutoa kwenye reli ya sawa kukupeleka kwenye barabara yao. Na angalia wengi waliopotea wamepotea kwa sababu ya marafiki wa ovu. Wale mabwana wakamshawishi, mwisho asema bal ana ala millati Abdul Muttalib, mimi nakufa katika mila ya Abdul Muttalib, babu yake, maana anakufa katika mila ya kishirikina, hakutamka la ilaha illallah. Sasa wako waweza jiuliza, wako baadhi ya Makuraishi walijua hili tamko la ilaha illa Allah, lakini hawakutamka. Wakiambiwa qulu la ilaha illa Allah, wasema aja'ala al-alihata ilahan wahida Muhammad, kweli jambo ataka kufanya Mungu mmoja tu, kwa sababu Maka alikuwa kuna miungu 360 katika Kaaba imejazana, yani kila kabila lina Mungu wao, kila kabila lina Mungu wao, kabila hili wana Mungu wao, hawa wana Mungu wao, hawa wana Mungu wao, Mungu mwingine wa jua, Mungu mwingine wa mvua, Mungu mwingine wa vipi, mpaka mwingine akawa na Mungu wake tende, wa kabila la Hanafia, Hanifia, Hanafia ama Hanifia, jina la tamko namna hii. Hawa bwana walikuwa na Mungu wao tende. Sasa ikafikia yani Mungu amembumba kutokana na tende, tende chukua katengeza Mungu amwabudu. Ikafikia wakati bwana wakachukuliwa na njaa, njaa imewapiga kweli kweli, jamaa wako safarini, hali ngumu. Na bwana wakakaa bismillah, wakaanza kumpiga Mungu wao matonge mpaka wanamaliza. Mshairi anasema akala alhanifiyatu rabbaha, yani hanifia wamemla Mungu wao, wama khafu an akibatiha, hawajahofia hata mwisho wake. Sasa ukishamla Mungu wako tena wewe huna Mungu, nani atakusaidia? Lakini ni jinsi gani hawa mabwana walikuwa wako wamezama katika shirki. Mtume alayhi salatu wassalam alikuja akawaambia waseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni neno pengine sisi tumezoea tu kutamka, lakini tukisema tuchambue tu la ilaha illa Allah tutatumia mihadhara hiyo miwili na hatutamaliza. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu kuna masala mingi ifungamana na la ilaha illa Allah, tabii tujue shuruti za la ilaha illa Allah, kila shuruti tufanye tafsiri. Pengine muhadhara mmoja na darasa mbili hazitoshi. Sasa tutapita juu juu tu ili kuweze kuelewa. La ilaha illa Allah Muhammad, la ilaha illa Allah, hili neno ndani yake kuna mambo mawili. Wanazuoni wa aqida watuambia kuna nafyun wa ithbat. Unaposema la ilaha, maana wasema unfi nafyun li jamii ma yu'badu min duni Allah, vitu vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala wewe wavikataa, na vinavyoabudiwa tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala ni vingi.
Waweza ukasema mimi siabudu sanamu, ukadhania kwamba kuabudu sanamu peke yake ndio kuabudu tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wewe ukawa wamtegemea wasokuwa Allah katika riziki yako, wewe una shirki wafanya, una matamima wewe umeweka, una matambiko wewe wafanya, ukifikiwa na matatizo wakimbilia kwa waganga. Hii ni shirki, hii ni shirki. Ama inawezekana wewe katika mambo ya ibada wewe wafata matamanio ya nafsi yako, hawa nafsi. Allah sema faraita man ittakhadha ilahahu hawa, yankuja mambo ya dini, wewe watizama moyo wako wasema vipi? Moyo wangu haukuwa poa kufanya jambo fulani bana, sasa muda wa swala sijisikii sikii kusali, huu ni muda wa darsa sijisikii sikii kusoma darsa, huu ni muda wa somo sijisikii sikii kufunga. Wafata matamanio ya nafsi yako. Allah sema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, mnamuona ambao kwamba mfanya matamanio yake kuwa ndo Mungu wake, afata matamanio yake. Falidhalika hata itibau alhawa shirku yunafi tauhid, kufata matamanio ya nafsi yanakinzana na tauhid, kumtegemea asokuwa Allah, kumuomba asokuwa Allah, kufanya tawassul yani almamnu' na mambo mengine yote ambayo kwamba yanafungamana, yani kwamba yanakinzana na tauhid. Falidhalika mtu anaposema la ilaha illa Allah, manake ni kwamba anakanusha haya yote ambayo kwamba alikuwa anayafanya. Ndio maana wale washirikina walijua ukweli wa la ilaha illa Allah, ikawa wagumu sana kuitamka, kwa sababu anajua akishasema la ilaha illa Allah ataacha mambo yake yote ya kipuzi. Lakini leo unakuta Muislamu kila siku asema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwa kama mwimbo vile, mwimbo ile kwenye ile tushazoea ile kasida la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, bas twaimba kwa nyimbo sasa. Huyu anasema la ilaha illa Allah akitoka yuko kwa washirikina, kazi yake yeye haendi mpaka akatizamie nyota, ataka kuoa aende akatizamie nyota, afanye nini? Shirki. Sasa haukujua bado umuhimu wa la ilaha illa Allah na maana la ilaha illa Allah. Lidhalik katika hii kalima kuna nafyu, lakini kadhalika kuna ithbat illa Allah, kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo tukayasema yale mwanzo, haya yote ambayo kwamba ulikuwa unayafanya hakikisha unakanusha, yani kwamba unakanusha ulokuwa unamfanyia asokuwa Allah, kisha uthibitishe ibada zote kwa Allah tabaraka wa taala. Ulete tauhid zote tatu, tauhid al-uluhiyya, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-asma' was-sifat. Tauhid ar-rububiyya maana ifrad Allah bil-ibada, ifrad Allah bi-af'al al-ibada, yani ifrad Allah bi-af'alihi, kumpokesha Allah kwa vitendo vyake. Ar-rububiyya maana ni kukiri yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya. Mathalan, Allah amekuumba wewe, Allah anakupatia riziki wewe, Allah anafisha, Allah anahuisha. Yote haya kuyakiri, maana vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala kuvithibitisha, ambao ni tauhid. Watu washirikina walikubali. Allah asema wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Washirikina wa Makka alikuwa ukiwauliza ni nani kawaumba, wasema mtuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao walikuwa wajua kuwa Allah amewaumba, lakini kuna Waislamu leo hawamjui Mungu wao. Nani kakuumba? Hajui kaumbwa na nani. Nani kaumba mbingu? Wajua mbingu ni ya Sheikh fulani ama ni ya wali fulani. Nani anakupatia riziki? Anajua ile mizimu ndio ampatia yeye riziki. Nani anakupatia riziki? Anajua kwamba yale matambiko ambayo kwamba anayafanya ndio linda riziki yake. La, yani wewe imani yako ni ndogo kuliko washirikina wa Makka. Wale walijua tauhid ar-rububiyya, kisha tauhid al-uluhiyya, tauhid Allah bi af'ali al-ibada, kumpwekesha Allah kwa kumfanyia ibada. Manake tauhid ar-rububiyya usema tauhid Allah bi af'alihi, bi af'ali Allah, kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake. Ama tauhid al-uluhiyya, tauhidi ya uungu, kumpwekesha Allah kwa ibada zake. Manake uhakikisha ibada zako zote unazozifanya wazifanya lillahi tabaraka wa taala, kama vile ibada ya sala, ibada ya saum, ibada ya kuchinja. Allah sema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sala yangu, ibada yangu ya nusuk, kuchinja, kufa kwangu na kuwa kwangu hai, kupata uhai na kufa, yote hii ni kwa ajili ya Allah. Allah ndiyo mmiliki wa haya. Lakini kadhalika kumtegemea Allah. Allah sema wa ala Allahi fatawakkalu, mtegemeeni Allah.
Na mtu ambaye kwamba anaishi katika tawakkul ala Allah, maisha yake hayawi mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtoa riziki. Leo hii riziki yangu sikupata nyingi, ajua kwamba Allah kapanga, ndio maana riziki yangu leo haikuwa nyingi. Kesho ankosa, anamshukuru Allah. Leo hii aenda kufanya biashara, asema ya Rabb, mimi naenda kufanya biashara na wewe ndo wajua hali yangu, ya Rabbi ruzuku. Ategemea kwa Allah tabaraka wa taala, lakini tu wafanya sababu. Kuna mambo mawili ulama watuambia katika tawakkul, kuna tawakkul na kuna tawakul. Hii lugha naijua Ustadh Muhsin, atawakkul wa tawakul. Tawakkul ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa unafanya jambo lako, maana weka sababu, kisha ile sababu yako mtegemea Allah. Kama vile wale watu ambao kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu waliokuta msikitini wakiwa wankaa wafanya ibada tu, subhanallah subhanallah subhanallah, wakimwomba Allah waruzuku, akawapiga mijeledi, awaambia acheni habari zenu hiyo, nendeni mkatafute, fa inna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, mbingu haiteremshi dhahabu wala fedha, wewe nenda katafute riziki kisha utawakkal kwa Allah. Njoo katika swala muombe Allah tabaraka wa taala akufungulie, kisha kafanya sababu. Sio wakaa msikitini walala tu, ukilala wafikiri dhahabu zitateremka msikitini? Haziteremki. Hata ukikuta dhahabu msikitini si yako, mpatie imamu aitangaze pale nje. Lidhalika yabidi uwe na tawakkul. Atawakkul manake wewe ufanye sababu, nenda chukua jembe kalime, ama fungua biashara fanya. Na hii ndo, hawa ndio watu ambao kwamba Allah anawapenda. Wala kadhalika usiwe ombaomba, wewe kidogo kidogo basi nipe kidogo basi, unajua tena mambo sio mambo kidogo, kila kona omba omba. Sualu nasi madhamma, kuomba watu ni fedheha. Mitume wa Allah walikuwa wanakula kupitia mikono yao, sawa. Allah anampenda mtu ambaye kwamba anakula riziki ambayo kama ameichuma. Hata wewe pia unaona hii riziki nimeitolea jasho mwenyewe. Sasa manake unapokuwa unaenda kutafuta ile riziki yako, mtegemee Allah subhanahu wa tauhid. Lakini usikae tu ufanye sababu. Hii ni tawakul, kujiachia, kujibweteka, wewe mkaa tu wewe, subiria. Hii ni tawakul. Sasa tawakkul umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalik na mambo mengine yote ya kiakida na ya kiibada uyaelekeze kwa Allah, kama vile ibada hizi usije kuwa waswali kwa sababu kuna watu wanakuona, sawa. Watoa sadaka sababu kuna watu wanakuona, wataka upate yani kwamba upate sifa za watu. Ama ukimwona fulani ndio yuko ajifanya una khushu, Allahu akbar, kana shingo, Allah, natikisa shingo. Alkhushu' fi alqalbi la fi aljawarih, khushu' iko katika moyo, si kwenye viungo. Ukiwa unaswali, swali kwa ajili ya Allah. Mtume alayhi salatu wasalam asema akhwafu ma akhafu alaykum ashirku alkhafi, jambo kubwa ambalo nakuhofieni nyinyi lisiwasibu ni shirki ndogo. Wamuuliza ya Rasulullah, fama shirku alkhafi, shirki ndogo ni gani? Asema arriya, an yuzayyina almar'u amalahu liajli an yarahu an-nas, mtu akafanya akapamba vizuri jambo lake, lengo lake tu kwamba fulani wamuone kwamba jamaa yule bana yuswali sana yule. Na ndio hapa sasa kuweni makini, usije ukaja kuacha kuswali msikitini ati kwamba waogopa watu wasikuone. Ulama watuambia al-amalu li ajli an-nasi riya wa tarku al-amali li khawfi an-nasi riya, au tarku al-amali li ajli an-nasi riya. Kufanya kitu kwa ajili ya watu wakuone ni riya, na kuacha kitu kwa ajili ya watu waogopea watu ni riya kadhalika. Manake nini? Njoo uje uswali lillah, takasa nia yako. Na riya min a'mali alqulub, ni katika matendo ya moyo, hakuna anayefahamu, hakuna. Wewe huwezi kusema kwamba fulani bwana anafanya riya yule, ashakakta qalba, umepasua moyo wake. Hadhi min a'mali alqulub, katika matendo ya moyo. Sirrun baina alabdi wa rabbih, siri baina ya mja na Mola wake. Allah ndo wajua fulani afanya riya, na mtu ndo anajua kwa fulani afanya riya. Sija kawa mhukumu mtu bana, huyu bana haja kuswali swali sana hapa, kuswali swali sana hapa, afanya riya huyu. Haya ni maneno ya watu. Wewe usiogope maneno ya watu, kwa sababu Waarabu watuambia wama ahadun min alsuni nnasi saliman, hakuna mtu ambaye kwamba atasalimika na maneno ya watu. Walau annahu Dhaka an-nabiy al-mutahhar, hata akawa ni nabii aliyotaharishwa. Manabii wa Allah walisalimika. Mtume wetu alayhi salatu wasalam ana matusi mangapi katukana? Watu wamesema mtume shair, kahin, qalu lahu majnun, qalu lahu kadhab. Wamesema huyu mtume mchawi, kuhani, huyu mtu anafarikisha watu, yote wamemuita mtume. Falidhalika ma ahad min alsuni nnasi salim. Mwingine asema wallahi law sahiba almar'u Jibrila lama salima min qilin wa min qila. Mtu hata ukasuhubiana na Jibril, watu wajua bana Sheikh Muhammad bana Sheikh Manuel rafiki yake Jibril bana, kila Jibril akija kana Sheikh Manuel, watu watakusema tu yule bana pale kwa Jibril bana ataka tu kuupiga mwingi yule, hana lolote. Watu watakusema pia, hata uone jamaa kana Jibril yule, lau sahiba almar'u Jibril lama salima min qili wa min qila. Sasa huyu Ibn Durayd katika washuara wa ahdi al-Abbas ambao tutasoma maneno yake hapo mwanzo, asema wama ahadun min alsuni nnasi salim, hakuna mtu ambaye kwamba anasalimika na maneno ya watu. Walau annahu dhaka an-nabiy al-mutahhar, hata akawa ni nabii ambaye kwamba ametaharishwa. In kana miqdaman yaquluna a'waj, wa in kana sawaman yaquluna zarrafun yurai wa yamkuru. Mtu hata akiwa labda pengine ni shujaa, watu watasema yule bana shujaa, lakini shujaa mpumbavu yule jamaa, umeona vile anabausa yule, hana akili yoyote, jinga tu lile. Watu usalimike na maneno ya watu. Ukiwa wasali swali sana mwenyewe ukuja na tende zako wafunga sana ukapala furtun, sikia unaona jamaa ataka tu watu muone kwamba funga funga sasa ajifanya swali yule. Kwa hiyo usalimike na maneno ya watu. Sasa utayakwepa wapi? Annasi yatakallamuna min ladun Adam ila al'an, kuanzia zama za Adam mpaka leo wazungumza. Huwezi kumnyamazisha binadamu. Sasa katika ibada yako usiogope maneno ya watu, wewe fanya lillah. Mwajua safina utembea baharini, lile safina latembea juu ya maji, limbeba mizigo na kila kitu, maji yako chini, ama mawimbi yale hupiga lile safina. Lile safina likiwa madhubuti litapita katika bahari yote na lisizame, lakini safina lile likitoboka, likaruhusu maji yaingie ndani, lile safina litazama. Sawa? Kwa hivyo wewe huwezi kuzuia maneno ya watu, lakini usikubali maneno ya watu yaingie katika moyo wako ya kuathiri. Sasa uogope kumwabudu Allah kwa ufasaha na kwa uzuri kwa ajili ya kuogopa watu. Ukaogopa kutoa sadaka, watu watangaza tunataka mtu atupatie 200,000, wewe ukasema ana ukhrij, mimi nitatoa 200,000, waogopa watu. Allah sema in tubdu sadaqa, ameanza kwanza na kudhihirisha, asema in tubdu sadaqa, mkidhihirisha sadaka zenu kuzitoa, fa ni'ma hi, hilo jambo ni zuri. Sawa. Kwa hivyo Allah alianza kwanza kudhihirisha sadaqa. Kwa hiyo usimuogope mtu katika ibada, kwa sababu kumuogopa mtu katika ibada hiyo ni shirkul khafi, shirki ndogo, ria. Na ndio jambo ambalo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amelisema, akhwafu ma akhafu alaykum. Lidhalik hapa tunaona jinsi gani kuna umuhimu wa watu kushikamana na tauhid. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwatuma wajumbe wake kwenda katika miji mbalimbali, anawaambia katika hadithi ya Muadh, Mtume alayhi salatu wassalam lamma ba'atha Muadhan ila al-Yaman qala lahu ya Muadh innaka taqdumu ila qaumin ahli kitab falyaku awwala ma tad'uhum an yashhadu an la ilaha illa Allah. Asema mimi nakutuma kwenda Yaman, jambo la kwanza wewe kwenda kuwaambia hao watu wa Yaman na kuambia nenda kawalinganie katika la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Hapa tunaona ahmiyatu tauhid. Ndio maana sisi ikabidi tuanze na hili jambo la tauhid. Tuko pamoja ikhwani? Shangapi? Nasema tuna mambo matano na hili la kwanza. Jambo la pili, al-amru thani, usikum bitamassuk bisunna, na kuhusieni kushikamana na sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Umehakikisha tauhid, umejiepusha na shirk, hakikisha unalazimiana na sunna, kwa sababu alluzumu bisunna au atamassuk bisunna hiya alminhaj. Jiepusha na mambo yote ambayo kwamba huongezwa ongezwa katika dini ya Allah na hayako. Allah atuambia kula muhdathatin bid'a Kila ambapo kwamba huzushwa katika dini ni bid'a. Kwa hiyo bidi ulazimiane na ile sunna ambayo kwamba Mtume alikuwa nayo, mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah asema al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, Uislamu ushakamilika. Ambao asema Imamu al-Barbahari, al-islamu huwa sunna, al-islamu huwa sunna was-sunnatu huwa al-islam, wala yaqumu al-awwal illa bithani. Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu. Hauwezi kusimama Uislamu bila ya sunna, kadhalika haiwezi kusimama sunna bila ya Uislamu. Huwezi kujinadi mbele za watu wasema ni Muislamu lakini uko na bid'at na khurafat na uzabala zinjawe. La, hakikisha kwamba unafungamana na dini, kwa sababu wewe kweli umeamua kujifakharisha kwa dini yako. Kwa nini tena sasa wataka uongeze tena katika dini yako? Au Mtume asema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na kuonyeni na mambo ya kuzua, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila jambo la kuzua ni bid'a. Kisha akatwambia fa alaikum bi sunnati, lazimianeni na mwenendo wangu mimi, wa sunnatul khulafa, na sunna ya waongofu, makhalifa wangu waongofu, tamassaku biha, shikamaneni na sunna, wa'addu alaiha bin nawajid, shikeni vizuri kwa magego, yani kamateni vizuri sunna, lazimianeni nayo hata ikabakia wakati umma mzima ukakufanyia uadui, lakini kwa sababu wewe umethubutu katika sunna, katika dini kamili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la takhaf, kwa sababu as-sunnatu huwa al-islam, Uislamu ni sunna. Na wallahi wa billahi wa tallah, maneno ambayo kwamba haya anayasema, hii ndiyo saada ya mwanadamu duniani na akhira. As-saadatu kullu saada fi at-tamassuk bis-sunna. Watu watakushikamana na sunna, watu watapata saada, lakini watapoachana na sunna na wakawabeza watu wa sunna, wakawachukia watu wa sunna, watapata shakawa. Mtume alayhi salatu wassalam aelezea miongoni mwa hadithi ngumu sana hii, yabidi kila mmoja aisikie, ubaya wa kutokufuata sunna na ubaya wa kuzuazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataja sema siku ya Kiyama, sayati nasun min ummati, watakuja watu katika umma wangu wakitaka kupita katika birika la Mtume alayhi salatu wassalam, kunywa katika maji ya Mtume alayhi salatu wassalam katika birika lake, malaika watakuwa wanawapiga wale watu na wanawafukuza, waambia la. Malaika wanawazuia wale watu kunywa katika birika la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, atamuuliza Jibril, mbona mnawazuia watu wangu? Haulai aqwami, hawa ni watu wangu, mbona mnawazuia kuja kunywa maji kwangu mimi mtume wao? Limadha? Mtume alayhi salatu wassalam atapatiwa jibu moja na Jibril, aambiwa fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe mtume, wewe tulia, hujui hawa walizua nini baada yako. Wewe baada ya kufa wewe, hawa mabwana waliongeza katika dini yako, wakaona kwamba wewe mpumbavu hujui, wakaongeza wao mambo yao, wakakataa kushikamana na mwendo wako ambao mtume uliwaambia alaikum bisunnati, hawa hawakushika barabara yako. Lidhalika hapo Mtume alayhi salatu wassalam atawaambia wale watu suhqa, ya Allah, kwenda siwataki kabisa. Ukifukuzwa katika birika ya mtume utapata saada wapi? Lidhalika as-saada, kullu saada fi tamassuk bis-sunna, saada, kila saada iko katika kushikamana na sunna. Na hapa katika kushikamana na sunna na kuachana na bid'a tutapata topic ya tatu. Ili dini isimame, Allah tabaraka wa taala ametuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an. Hii itaifanya itakuwa nasaha ya tatu kando. Nasaha ya pili, fanya atamassuk bisunna walhadhar min albid'a. Nasaha ya tatu, adamu at-tanazu. Nasaha ya tatu, adamu at-tanazu, watu kuto kugombana. Waislamu Kuto kugombana, wa adamu tafarruq, na kuto kufarakiana. Allah tabaraka wa taala atuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Allah nyote nyote, kuweni katika reli ya Allah, kamba ya Allah tabaraka wa taala, ambayo ulama watuambia yani hablullah maana yake nini? Maana yake al-Quran. Shikamana na Quran, Quran ambayo imetuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, tumekamilishiwa dini yetu. Quran imetuambia hivyo. Kisha Allah akatuambia yani kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an, i'tasimu bilquran wa bidinillahi jami'an, sote tushikamane pamoja, wala tafarraqu, wala msifarakiane, shikamaneni na kamba ya Allah yani Waislam, wala tafarraqu, msifarakiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah kwenu, idh kuntum a'daan, zama mlizokuwa nyinyi ni maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah akakuunganisheni baina ya nyoyo zenu. Mlikuwa maadui, hamjui Uislamu, hamjui sunna. Fa'alafa baina qulubikum, Allah akakuunganisheni, faasbahtum bini'matihi ikhwana, yani faasbahtum bini'mati alislam ikhwana, mkapambaukiwa kwa neema ya Uislamu mkiwa ni ndugu nyinyi. Hii neema ikumbukeni. Hii neema mtaipoteza pale mtapoachana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtapofarakiana katika dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Sasa ulama wakatuambia wakisoma ile aya Allah tabaraka wa ta'ala, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, ili tuwajue ni kina nani ambao kwamba wanaanzisha migogoro katika dini na wanafarakisha watu, wanawagawa watu, ili tumjue ni nani, tujihadhari naye. Tukishajihadhari naye sisi tubaki katika barabara ya sawa. Allah asema katika surah Ar-Rum, min alladhina farraqu dinahum wala takunu min almushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun, kwamba msiwe kama wale watu ambao kwamba hufarakisha dini yao. Farraqu dinahum, wamegawana gawana dini yao, wakavunja vunja, wakanu shia, wakawa makundi makundi. Baadhi ya ulama wasema alladhina farraqu ad-dina yani ahlu al-bid'a, watu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Allah imekamilika. Huyu alokuja kuleta kitu kipya yeye ameongeza katika dini ya Allah. Sasa anawatoa watu katika barabara ya sawa, watu wafate kile kitu chake kipya ambacho kwamba yeye amekileta. Ndipo Allah akatuambia tusiwe kama vile hawa. Manake ni nini? Sisi turudi katika ile aya, wa'tasimu bihablillah, shikamaneni na kamba ya Allah. Yoyote ambaye kwamba atakuja kuzua katika dini na atakuja kuleta yani kwamba mambo mapya katika dini, atakuwa ameacha kamba ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni Qur'an. Huyu mtu atakuwa hayupo katika reli ya sawa, hayupo katika barabara ya sawa. Lidhalika la budda min at-tamassuk bid-din wa adam at-tafarruq, tusifarikiane. Lakini maa alasaf leo hili ndo janga la Waislamu. Nyinyi nyote mwajua, tuwatarime mwajua, sitarime mara nzima hujua, bali kanda ya ziwa Tanzania nzima hujua, Afrika na dunia, jinsi gani leo umma ulivyofarakiana. Yani watu waingia msikitini, tahsabuhum jami'an, ukiwaona watu wamevaa kanzu na kofia utafikiri wako pamoja, lakini qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti tofauti, huyu ana lake, huyu ana lake, huyu ana lake, huyu kwa hivi, huyu vurugu vurugu. Sizungumzii safu zile za watu ambao kwamba ni ahlul bid'ah mukhlas, safu zetu tu sisi ahlu sunnati wal jamaa tumegawana, tumepasuka pasuka makundi. Tulivyopasuka sasa Waislamu, jamaa wakawa ni wepesi kututafuna. Farikisha watu watawale. Leo hii inawezekana Muislamu akasikia Muislamu mwenzie pale jirani ashikiwa na matatizo, ala asimsaidie, bali akafurahia ni yule, atajua mwenyewe na matatizo yake. Uislamu ulikofikia, bali kama Muislamu ndio anaenda kumfanyia matatizo Muislamu mwenzie. Hapa ndo umma ulikofika. Sasa ikiwa sisi wenyewe hatupendani, tuchukiana, Ni nani ambaye kwamba atakuja kusimama katika safu zetu na kutusaidia tukawa pamoja? Nani? La. Lidhalika la budda min alwahda ayuha almuslimun, hapana budi tuwe pamoja. Ukimwona mtu anataka kuleta jambo la kufarakisha umma, mshike, mnasihi, mwambie la ya akhi, unaleta mgogoro katika dini, utasababisha sisi tuanguke na tufeli. Allah tabaraka wa taala asema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Msigombane wenyewe Waislamu wenyewe kwa wenyewe mna magomvi baina yenu, wenyewe kwa wenyewe mna chuki baina yenu. La tanaza'u, mkigombana fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, mtakuwa tena hamna nguvu mbele ya maadui. Leo hii tizama, wapi Waislamu wanaweza wakasimama wakaweka jambo lao? Hawawezi, kwa sababu tumegawanika. Kwa nini? Kwa sababu tuliacha kamba ya Allah ambayo ni Qur'an iliyotupatia direction kwamba tushikamane na kamba ya Allah tabaraka wa taala sote kwa pamoja. Sisi tumeacha, sasa tumechanguka. Hivi nawaambia ninyi Waislamu hapa Tarime kote mkuwa mko pamoja nyinyi nyote, mngekuwa mko pamoja, mkiamua kufanya jambo mashindwa nyinyi. Yani mpaka leo Tarime mngeshindwa kuwa na markazi ya mutawasit ama thanawi, lakini kwa kuwa kila watu wanalao, hawa leo wako na lao, wako mimi naingia kwa wazi, nazungumza, mimi najua matatizo haya yapo. Uongo Sheikh Abdullah? Vijana wanasema unatupia chumvi kwenye kidonda, na hii habari ifike, afikishiwe kila mmoja, watu wafikishiwe. Tuzungumza hubban lillah wa hubban liddin, mapenzi ya Allah na mapenzi ya dini. Kugawana kwetu Waislamu tumetaabika leo, tumefeli, tumefeli, hatuna tena nguvu, hatuwezi kusimama, hatuwezi tena kufanya jambo lolote. Wewe mata. Na si hapa kama tulivyosema, bali dunia nzima. Na yote haya yametokea baada ya sisi kuachana na Qur'an na kuachana na sunna ya Allah tabaraka wa taala. Tayeb. Nadhani kwa kuwa muda umekwenda, tumalizia nasaha ya mwisho, alafu tutaruhusu kidogo inshallah masala kama kuna mtu atakuwa na swali biidhnillah. Katika ile jambo la ambalo tumelizungumza, jambo la tatu nadhani, adamu tanazu, hili ni gogoro kubwa ambalo kwamba tukisema tulizungumze kweli, yani kwamba aliishi, lakini ni watu tu kuwa na utayari wa kubadilika, kuwa na utayari wa kubadilika ili tuweze kuepukana na matatizo haya na magomvi haya, tuwe tayari kubadilika sote, yani sisi na wengine. Lakini tukiwa sisi tayari kubadilika, tuko tayari kuwafungulia ndugu zetu nyoyo, ila pengine wenzetu akawa bado moyo wake hauko tayari kufunguka, ama akawa bado hajasikia ujumbe kama vile huu, basi itakuwa ni tatizo. Lakini wewe kuwa na nia ya yani kwamba kunufaisha umma, fanya juhudi yako. Mtume alayhi salatu wasalam asema, wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, mbora wao ni yule ambaye kwamba anaanza kumtolea salamu mwenzie. Wewe muunganishe anayekukata, msogeze karibu ambaye kwamba anakuweka wewe mbali, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa nia yako. Lakini ukisema na wewe pia sasa, kwa kuwa mtu amekutenga, yani kwamba anataka kuleta tafarruq, na wewe pia ndo sasa unakuwa sasa ni unachochea, itakuwa nyote mashirikiana katika batil. Itakuwa kama wale watu wawili ambao Mtume alayhi salatu wassalam asema, idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatilu walmaqtul bin-nar fi an-nar, wakikutana Waislamu wawili, wakipambana Waislamu wawili kwa mapanga yao, aliyouliwa na aliyobaki hai, aliyomuua mwenzie, wote waenda motoni. Masahaba amuulize, ya Rasulullah, hadha alqatil fama balu almaqtul, huyu kweli ameua, tumeona hau aliouliwa naye pia ende motoni kwa lipi? Mtume asema fa innahu kana harisan ala qatli akhihi, yeye alikuwa ana pupa ya kumuua ndugu yake, alikuwa ataka naye pia amuue ndugu yake. Sasa na wewe pia usiwe na pupa ya kumkata ndugu yako. Ha? Wewe hakikisha kwamba kila anayekuwa mbali umlete karibu. Wallahi Waislamu, uchache wetu na kuto kujua kwetu dini ni adhabu tosha kuliko adhabu ya sisi kufarikiana. Ujinga wetu tulionao Unatutosha kuwa ni adhabu kuliko kuongeza tena adhabu ya kufarakiana. Sisi wajinga, hatuna nguvu, hatuna jambo, bado pia sisi wenyewe pia tutafarakiana, sisi wenyewe pia tutachukiana. Hamfaidiki na madola makubwa makubwa, sijui Marekani, sijui wapi, sijui wapi, bara ya Ulaya na watu wengine walikuwa ni maadui nyuma, lakini wanakaa wakaona kwamba haina tena faida, maliza mavita yao, wakakaa pamoja mpaka leo mambo yao wanayapeleka, hata kama kuna chokochoko za hapa na pale, lakini wana umoja wao. Sasa je, si leo tusoma tena madarasa kwa makafiri? Yaani sisi Waislamu leo ambao tuna Qur'an, tuna Sunna, tuna Qur'an, tuna hadithi, tuna mwongozo, tunachukua madarasa kwa wasokuwa sisi. Yaani si leo tujifunze tena kupitia wao? Lakini naam, kwa sababu gani? Kwa sababu tuliachana na dini ya Kiislamu na tuliachana na mwongozo wa sawa. Leo hii tumekuwa madhalili, tumekuwa madhalili, tumekuwa madhalili. Lakini jambo la tatu, tutaswali saa ngapi kwanza? Dakika 20. Tayeb. Jambo la nne ni tujitahidi kusoma. Hakikisheni tunasoma. Yani ala alaqali Muislam ujue ilmu yako ya mazingira. Wewe kila siku unaswali, ujue swala yako. Aibu kwa Muislam ana umri mkubwa mpaka leo bado hajui swala. Yani tukisema tusimamishane hapa tuambizane kweli kuhusiana na swala, utakuta mtu mpaka kwamba ana umri wa miaka 30 lakini hajui akifunga swala anasema nini. Ama mwingine akirukua asema nini hajui, akaa katika tahiyatu asema nini. Mwingine anakaa tu amesimama, Allahu akbar, anasimama. Ndio unamuona katika pale akifunga tu swala atapanga mikakati yote, atasafiri, ataenda mpaka Musoma, atarudi, atanunua gari, atauza, atafanya biashara. La yafiq illa waqad sallama al-imam. Imam akitoa salamu, assalamu alaykum, assalamu alaykum, hajui lolote. Na baada ya swala pale utamuona akashindwa kusimama tu kutoka, lakini atakaa pale utamuona pengine anafanya tasbih, ukadhania yuko busy kwenye tasbih. Bwana mmoja alikuwa watu wamemaliza kuswali, bwana mmoja amekaa pembeni kwenye ukuta kule, amekaa yuko zake busy fanya tasbih. Watu wakasema huyu bwana masha Allah afanya tasbihi sana. Kwa busy. Sasa akaja akachukuliwa na mwayo ule 72 73, alikuwa hesabu 71 72, hajui hata maskini asema nini. Sasa hii jahli yatakana Waislamu tuamke nayo, tuamke tusome. Jitahidi kusoma jambo ambalo kwamba sio lazima sote tusome tuwe kama Sheikh Muhsin, haina haja. Tuwe kama Sheikh Muzdalifa, sote tuwe maimamu. Sasa tukiwa sote maimamu, nani atamsalisha mwenzie? Tupate maimamu watano, tupate mainjinia watano, tupate madaktari watano, sio sote hata sasa. Na nikisema kusoma, jamani, si kusoma elimu ya sheria peke yake. Hii ni ilmu ya hali, lazima ujue. Lakini Uislamu kadhalika, nilikuwa nawaambia hata yani vijana leo, Uislamu una haja kupata wataalamu. Yani Waislamu kuwa na madaktari. Nawaambia kina mama leo, mpaka leo wakienda hospitalini, wake zenu nyinyi hapo wakienda hospitalini yani wazalishwa na wanaume. Wewe shekhe vizuri na kofia yako, unaambiwa subiri nje shekhe, unakaa pale nje shekhe, mkeo anaingia chumbani na mwanaume mwingine anampasua, anamvua kila kitu, wewe umekaa pale nje kwenye kibao tu, una vipi, lete maji ya moto. Hatuna wataalamu wa dini, na hii imetokea baada ya sisi kuwa wabweteka, tukawa tunanasibishwa sasa leo na ujinga. Ndio mpaka mshairi mmoja akasema, yaquluna fil islami dhulman بأن الإسلام يصد ذويه عن طريق التقدم، فما العلم في الإسلام إلا فريضة وهل أمة سادت بدون تعلم. Huyu bwana anasema kwamba wanasema kuhusu Uislamu kwa urongo kwamba Uislamu unawazuia watu kusoma. Hasa ndio maneno mnaambiwa huko mitaani kwamba jamani, Uislamu hautaki watu wasome. Mtu akiwa Muislamu sana sasa asiwe hata anajua yes yes no, hata yani sorry hajui manake, hata kusema thank you hajui. Hapana, si hivyo. Yaquluna fil islami dhulman bi anna al-islam yasuddu dhawihi an tariqi at-taqaddum, kwamba Uislamu unawazuia watu wake na njia ya maendeleo. Hapana, Maana wakimaanisha njia ya maendeleo ni ilmu. Je, ni kweli sisi tukatazwa kusoma? Allah amesema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyokuumba. Akasema khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokamana na pande la, yani kwamba pande la damu. Sasa haya mambo ya uumbwaji wa mtoto tumboni ni mambo gani haya? Sio sayansi, ni sayansi ama ni gani? Si ndio hivyo shetika? Yani aya ya kwanza yateremka, aya ya pili tuambie watu tusome sayansi. Allah sema ni taalamu adada sinina wal hisab, mjue idadi ya miaka na mjue hisabu. Nasema iko ndani ya Qur'an. Ha? Maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, mambo ya kianga haya yako ndani ya Qur'an. Sasa wewe leo unaokuja kusema kwamba Uislamu wawazuia watu kusoma, wewe una akili kweli? Lakini haya yametokea kweli baada ya kuonekana Waislamu wako nyuma. Nendeni hospitalini mkatizame madaktari wa Kiislamu ni wangapi, wako wapi? Hawako. Akasema fama alilmu fi lislami illa fariidatu, elimu katika Uislamu ni faradhi, lazima mtu asome, ni dharura Waislamu wajue haya maelimu. Yaani sisi leo tuna haja ya kupata madaktari Waislamu, tuna haja ya kupata mainjinia Waislamu, tuna haja msikiti wataka kujengwa tenda yote Waislamu, hakuna injinia hata mmoja za kujenga. Tuwatafute wao msikitini, nyinyi hamjui. Sasa bora hata mngekuwa hamjui uinjinia na Qurani pia hamjui, bado pia mmetofautiana, mna chuki baina yenu. Yaani ni msiba juu ya msiba. Mtu ankufa ameoza pia ameoza akaoza tena, yani bado amekufa juu ya kukufa. Elimu si elimu ya dunia huna, wala elimu ya akhera huna. Ndio mnaziita hivi elimu dunia wa elimu akhera, si ndio? Maana yake nini? Waislamu tusome. Una watoto wako watano, peleka watoto watatu nini, huyu mmoja awe daktari, mwingine awe injinia, mwingine awe sijui pilot, dereva wa ndege, mwingine awe muhasibu, mwingine ahifadhi Qur'an. Lakini kadhalika sio pia lazima watu wasome, kuwasomesha tu ile ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala yatosha, kwa sababu haya elimu mengine ni fardhu kifaya, yatosheleza mtu kujua masala mingi, yatosheleza mmoja wawili wakijua. Lakini katika sekta nyingine tuwe nayo, tunataka kesho tupate hospitali ya Kiislamu na daktari hata mmoja Tarime wa Kiislamu yuko wapi? Wako wawili, watatu, wanne, wenzenu wana wangapi? Muone nini leo sitawaonea wivu wao. Tumeacha kusoma. Lamma tarakna alilm halakna. Fama alilmu fi alislam illa fariidatun wa ummatun sadat biduni ta'allum. Akasema wa in kana dhanbu almuslimi alyawma jahlu famadha 'an alislam fi dhanbi muslim. Ikiwa sasa tatizo ni Waislamu wawili, nyinyi Waislamu wa Tarime hamtaki kusoma, kwa nini Waislamu wote waambie kwamba hawataki kusoma kwa sababu nyinyi hamtaki kusoma? Alilm, alilm wa awwalu alilm wa aslu alilm khashyatu Allah, asli ya ilmu ni kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukasema kila mmoja ajue ilmu ya hali, ajue tauhid, kawaida kumwabudu Mola wake. Sisi hatuna haja sisi na mtu aturudie sisi hapa na certificate za PhD kisha tariku sala. Ha? PhD af tariku sala, PhD hamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna faida gani ya kujua kuwa certificate makubwa namna hii? Tiketi za ndege za kwenda Ulaya na kurudi, huyo kwenda kusoma ana nyingi, lakini hana hata tiketi moja ama hana hata risiti ya kwenda kusikiza darsa ya kumjua Mwenyezi Mungu. Minjinia kama vile hii hatuitaki. Madaktari wa mfano hao watu wataki. Tunataka tupate madaktari ambao kwamba aliwaambia kabla ya kupasua mtu asema bismillah. Hivi wewe umeenda hospitalini kabla ya mtu kupasua bismillah. Hamsikii watu kabla ya kupasua watu wasema wafanya hivi. Wenzenu wako nyinyi mnao. Hata hiyo Muislamu iliyoko huko vurugu. Wewe kuta Muislamu yuko huko, Muislamu bora huyo kafiri kuliko huyo Muislamu. Nasallu Allah as-salama wal afia. Lakini alilmu la budda minhu, lazima tusome. Jambo la mwisho ni tujitahidi kuhifadhi amana ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Amana za Allah subhanahu wa ta'ala alizotupatia, amana ya misikiti, Amana ya mashaikh, amana ya amani, amani ya familia na amana zote kwa ujumla. Na nilipokuwa nikizungumza hii amana kwa mji wa Tarime, namaanisha hivi vituo ambavyo vilikuwa sababu ya kutoka sisi vijana. Wallahi billah, vihifadhini vituo vyenu, hifadhini. Kama tulivyozungumza katika khutba jana, kushukuru neema, miongoni kushukuru neema ni kuihifadhi, lakini kadhalika ionekane ile athari ya ile neema. Mtume asema inna Allaha yuhibbu idha an'ama al-'abda an yara athara ni'mati, Allah apenda akimneemesha mtu aone athari ya neema yake. Sasa wewe huna hata athari ya neema yako, huoni. Sasa tuhifadhi hizi neema, wa illa zitatuponyoka neema hizi, Allah atazichukua. Lakini si hivyo tu, bali siku ya Kiyama tutaenda kuulizwa, kullukum mas'ul, kullukum mas'ulun an ra'iyati, tutakuja kuulizwa, thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im, kuhusu hizi neema tutaulizwa na Allah. Mlipatiwa neema ya msikiti, mlihifadhi vipi? Mlipatiwa neema ya mlihifadhi vipi? Mlipatiwa neema kadha, neema ya markaz, mtahfidhi mbili zaidi, si ndio? Muzdalifa, mmezihifadhi vipi? Unakuta kwamba hakuna mchango wowote ambao kwamba mnautumia kuhifadhi vituo vyenu na kuhifadhi yani kwamba yani hizi amana ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Tuhifadhi amana za Allah subhanahu wa ta'ala, tuhifadhi amana. Allah ametuamini akatupatia amana hizi. Sasa tusizembee na tukaziacha hovyo hovyo zikapotea na kwenda kuadhibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo kwamba tulishindwa kunufaika nazo. Inshallah naomba niishie hapa, kama kuna swali moja mbili ulizane, alafu inshallah tuingie katika swala biidhnillah.